Mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba tangu kutangazwa rasmi na mrengo wa upinzani Azimio One Kenya, maandamano yamevutia hisia mseto kutoka kwa Wakenya. Ikiwa siku ya pili ya maandamano hayo yalishuhudia maeneo tofauti nchini yakisimamisha biashara katika maeneo ya Mathare, Kibra na hata mtaani Kawangware jijini Nairobi, wakazi wakitaka rais kujadiliana na upande wa upinzani ili kutuliza cheche za siasa nchini.
Mnamo wiki jana, mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya ulikuwa umetangaza ukumbi wa jumba la KICC kama kituo cha wafuasi wake kukusanyika kwa maandamano, hatua ambao ilitibuliwa na polisi waliokabiliana nao. Hii leo ulinzi mkali ulisheheni katikati mwa jiji la Nairobi, ila wakati huu hakuna mawasiliano yaliyotolewa ya watakapokusanyika kwa maandamano yaliyotangazwa na Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome kama yasiyo halali. Polisi walitawanywa katika vitongoji vya Nairobi vya Mathare na Kibra, maeneo waliazimia kukabiliana na watakaojitokeza kwa maandamano, wakiwafurusha kwa vitoa machozi ili kutibua safari yao ya kuelekea katikati mwa jiji. Hata hivyo, ghafla bin vu, msafara wa kinara wa Azimio Raila Odinga ukatokeza katika eneo la Kawangware, vigogo wa mrengo huo wakifululiza na waandamanaji.
Serikali isikae chini uongee kama sahizi biashara yote hapa Kawangware imefungwa kwa sababu tu ya mtu mmoja hataki kunyenyekea, anataka tu aonekane tu ako na kifua. Huyo anaitwa Mr. Rigathi. Wacha watu wakuje pamoja, watu waongee hii maneno ise baada ya kuwa kukimbizana kila wakati.
Ni maandamano yaliyoitishwa kuangazia kupanda kwa gharama ya maisha, kati ya mengine ikiwemo mchakato wa kuwateua makamishna wapya wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC.
Rais mwenye amekalia kiti anajua bodaboda hii sekta tunaumia kwa sahi. Toka asubuhi sijabeba mtu na niko na familia, familia yangu itahangaika.
Sasa viongozi wanataka vita ama wanataka tufanye namna gani? Jamani,
Wakazi wa Kawangware wametoa hisia mseto kuhusu maandamano ya Azimio.
iende kwa kanisa kuomba. Sisi tulichagua serikali itufanyie kazi. Kama imeshindwa iseme baada ya watu kukimbiza.
Hii maandamano venye naona itasaidia mwananchi wa chini kulingana maisha imepanda. Vyakula ziko bei kali, mtu kama anaingia na shilingi 500 kwa nyumba ni kama sumo.
Wafanyabiashara wengi walibakia kufunga biashara zao kuepukana na hamaki za waandamanaji.
Sema yeye anajua economy. Wacha uangalie vile hii economy itakuwa na warudi chini wakubali kuongea na huyu mzee. Huyu mzee waliongea na Moi wakaelewana na nchi ikatulia. Wakaongea na Kibaki wakaelewana, nchi ikatulia. Wakaongea na Uhuru wakakuja na handshake. Who is Ruto? Wacha Ruto ajiambo uongee na huyu mzee, nchi iendelea kusonga mbele baada ya nchi kukimbiza.
Maandamano hayo yameshutumiwa vikali na mrengo wa Kenya Kwanza, kando na kulaaniwa na Rais Daktari William Ruto ambaye siku chache zilizopita alisikika akimrai Raila kumpa muda, ila ni kauli ambazo Raila amezifungia sikio, mrengo huo ukisema hali itakuwa hiyo hiyo Alhamisi hadi pale serikali itakapoangazia vipengele vile vilivyoorodheshwa.
Hawa viongozi wetu wanapeleka hii nchi yetu mahali mbaya. Kama ile vitu tumeona leo kwa TV, kwa television. Watu wanavamia shamba ya former president, kwanza si ya former president, ya baba yake Kenyatta mwenyewe. Mtu mwenye alianzisha hii nchi na akatupa, na sisi tuko na mwongozo yake ndio inatuongoza. Watu wanavamia, wanabeba mpaka mbuzi yake, wanakata miti yake. Sasa viongozi wanataka vita ama wanataka tufanye namna gani? Jamani, si watu waambie kama kuvamia hiyo shamba na kuchukua kila kitu ndio maana.
Emmanuel Kutosi, Mwanga wa Ebru.